Malo niko na dadangu Irene Paul. Habari?
Safi, poa kabisa.
Uko poa? You are the one ambaye ni favorite watu wangu nikifanya nao interview huwa na enjoy.
Na mimi na enjoy sana kufanya na wewe.
Ah, it's a shukrani. Umependeza by the way.
Asante sana.
Sawa. Nilifanya interview naye last time, ulisema maisha ya private yana siri sana. Ile clip bwana ni kama vile umewatetea wanawake ambao hawapendi kupost wapenzi zao. Kuna mtu akasema da, yani hapa ndio tushatupiwa jiwe gizani bwana. Ulikuwa unalenga nini?
Nilikuwa nalenga kujibu swali kama nilivyokuwa nimeulizwa kwamba sio kila mtu ambaye anapenda kuonyesha maisha yake hadharani. Kuna wengine ambao kazi zao na kuna wale ambao wanaonyesha maisha yao binafsi wakichanganya pamoja na kazi.
Rio. Marioo ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Lakini still anashindanishwa na watu. Ni sawa Marioo kushindanishwa na majiant katika muziki wa Bongo Flava?
It's okay. Ni sawa kabisa kwa sababu huwezi jua mtu ni bora mpaka utakapomshindanisha na watu walio bora. Na kama mtu ukishindanishwa na watu walio bora, that means wewe ni bora. Yes.
Sawa. Do you believe kushindanisha wasanii kunafanya wasanii wawe wakubwa, kunashusha wasanii?
Competition is very important katika chochote kile ambacho nafanya. Kama hakuna competition, basi watu wanakuwa wako dormant. Umenielewa? Kazi zinakuwa haziangaliwi kwa ubunifu, hazitolewi kwa umakini. Kila mtu anajitolea anavyojisikia. Lakini once kuna competition, watu wanakaza buti, watu wanaumiza vichwa, watu wanakuwa creative, watu wana spend hela na vitu kama hivyo. So inaboresha kazi sana.
Sawa. Nakumbuka last time nilifanya interview na wewe mwaka mmoja nyuma uliopita. Ulisema kwamba Diamond ni msanii ambaye anakuinspire kwa nafasi fulani kwa sababu anapambana sana kwa nafasi yake. Lakini nilifanya interview na dada mmoja ambaye ni Miss Tourism nowadays, ambaye ni Mtanzania, alisema Diamond ndio msanii pekee ambaye anasikilizwa nchini Nigeria. Nikasema pengine Irene Paul alikuwa anamwona mbali Diamond. Do you believe, bado unaamini kwamba Diamond still ataendelea kutupeperusha vizuri wa Tanzania katika engo za kimataifa?
Bado namwamini kwa sababu bado sijaona mpinzani. Bado I still see Diamond kama jina lake lilivyo. Bado nyota yake inang'aa, bado mziki wake unang'aa. Unajua amefikia stage sasa hivi hata mziki wake nafikiri anaufanya kama biashara. Hata akiimba popo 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 watu watasikiliza tu kwa sababu ameshatengeneza platform ya kutosha tu. Na inapokuja katika swala la wasanii ambao wanatuwakilisha kimataifa katika nyanda nzima ya mziki, I think he's still the first one. Sawa, kuna wengine wanaofanya wanajitahidi wengine, lakini Diamond is still Diamond.
Sawa, nice. Vizuri. Unapona wasanii wanashindana and then leo let's say katika huu mfano wakati Harmonize anashoot video yake yuko na Feza Kessy, yalikuwa maneno mengi sana. At that time pia tumeona Rayvanny yuko na Feza Kessy. Do you believe haya mabeef yanapoelekea kwamba huyu katoka na huyu kaenda na huyu kaenda na hivi, sio kama anashusha thamani ya muziki wetu kwamba tunaonekana washamba, unajua kwamba why ukatoka huko katoka huko, unaona ni sawa tu, ni biashara vile ambavyo inatakiwa iende?
Sidhani kama mziki unaotengenezwa ni unalenga Watanzania peke yake. Kila mtu ana target na ukimuuliza msanii yoyote analenga international. Wewe utamuona Feza Kessy, lakini sio kila mtu ambaye anajua kinachoendelea kwa Watanzania. It's just because Watanzania wana zile pua za Pinocchio za kunusanusa kila kitu, kusema uongo, kujua scandals za watu na vitu kama hivyo. Lakini huko nje ya Tanzania nafikiri ni kazi ndio inauza zaidi ya scandals zinazoendelea. So I think it's a good thing.
So wewe unaona ni sawa tu waendelee kupigishana mabeef as long as hawauani na muziki wetu unaenda international, ni sawa?
Chochote kile ambacho kinafanya mziki wetu ukue, as long as hautashusha au hautatoa zile tamaduni zetu za sisi kama Watanzania, maana tuna miiko, tuna mila, tuna desturi. As long as bado ile nembo yetu ya mila na desturi zinazingatiwa, then anything for the fame.
Sawa.
Yes.
Unafurahia ukiona watu wamechangana lakini wame stay low key. This time hata Harmonize na Kajala walipotengana kila mtu ameamua tu kukaa zake kimya, au sio? Unafurahia kuona watu hivyo kuliko ile watu wameachana alafu wanakuwa kama maadui?
Kuachana wao sio wa kwanza, ni kwa sababu wao ni kioo cha jamii, watu wanawaangalia kulingana na kazi zao. Lakini kuachana hata mtaani watu wanaachana, mjomba wangu na shangazi yangu wanaweza kawa wameachana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Sema kama nilivyosema mara ya kwanza, Watanzania ni watu ambao tunakuza vitu. And simply because ni watu wanaojulikana. But otherwise kila kitu ambacho wasanii wetu wanafanya hamna kitu kipya. Tofauti ni wao wanaonekana, watu wengine matukio yao yanakuwa mitaani au katika jamii. Umenielewa? Lakini kila kitu hamna jipya.
Nilisikiliza voice over ya Rushaina. Kuna show yake moja ilimtambulisha kwa Haji Manara anaitwa Priska. Sasa Priska, kitu kama Priska hivyo binti anaitwa.
Okay.
Sasa hivi yule binti ana mazoea na Haji Manara. Binti kama imepanic kwamba imekuwaje nilikutambulisha naye lakini mbona mko na mazoea? Mimi nimeachana na Haji, kumekuwa na mazoea. Ni sawa? Mimi nimeachana tu na mwanamke wangu. Alafu mshikaji wangu ambaye nilimtambulisha akaja kuwa na mazoea naye baada ya mimi kuachana naye. Imekaa sawa au huwa ni usnitch ambao unaaminika?
Kwanza kulingana na swali lako nafikiri muache kuwapa watu maarufu au kiki ambazo hazina maana. Umenielewa eh? Tanzania nafikiri vile vitu ambavyo ni vya maana vinavyoendelea Tanzania watu hawavipi umuhimu ama airtime. You understand? Wasanii wengine wanafanya vitu vizuri tu lakini hakuna mtu ambaye anawapa airtime. Ila pale anapofanya kitu kibaya watu wanawapa airtime. Pale mtu anapotoka from nowhere, umenielewa, ndo anapewa airtime. Sioni hata umuhimu wa kumzungumzia hata mmoja wao uliyemsema hapo, kwa sababu hata siwajui. They do not add any value katika society ya Tanzania kwa sasa hivi. Labda wakifanya kitu ambacho ni tangible kwa ajili ya vijana wa Tanzania, then I think atakuwa anastahili kuongelewa, ila kwa mimi sidhani kama ninaweza hata kumuongelea kihivyo.
Sawa. You are the one, ni fans wa Diamond yashapita, ni favorite song kwa Watanzania wengi sana. Ulikuwa umemiss kuona ngoma kama ile za Bongo Flava Pure kutoka kwa Diamond?
Nimemisi?
Sema ulikuwa umemiss kuona Bongo Flava Pure kama ile kutoka kwa Diamond?
Mi naweza nikasema tofauti na yeye kuimba, naonaga mziki wake wote ni pure tu mimi, to be very honest. I love him to that extent. Unajua ukimpenda mtu hata yale au ukipenda mziki wake, unaona hata saa ingine akikosea you feel like it is okay. Bado utacheza, bado utaukubali, bado utaimba. So it is a very nice song. Ni nyimbo ambayo inaendana sana na maisha ya watu wengi, na ninafikiri katika kutuma message au kudeliver message mara nyingi content wise ni endapo utatoa message itakayowashika wale unaowapelekea emotionally. Yeye ameendana nao ki emotional. Watanzania ni watu wa emotions sana. So amewaweza katika hilo, that is why it is doing good and it is a good song as well.
Sawa.
So ninategemea makubwa zaidi ya hiyo. Sidhani kama ni hiyo peke yake. Naona amefanya kazi nyingi nzuri zaidi ya hizo pia.
Okay, sawa.
Yeah.
Tumalize na hii, ushawahi kuishi maisha yale? Ukapitia hata kidogo tu kile kahaso fulani hivi kiaswa.
Shida ni ya kila mtu. Shida ni ya kila mtu. Na ndo nasema kila siku, ukiacha Irene Paul kuna Irene Paulo. Kwa hivyo na mimi nina shida zangu kama Irene Paulo. Irene Paul ni huyu, lakini napokuwa out of this nakuwa Irene Paulo na nina shida zangu vile vile.
Sawa. Mimi nakushukuru kwa time yako bwana, inabidi uende ukaenjoy.
Asante. Asante sana. Aya, aya.
Shukrani sana.